Na kumiliki. Tukuone wewe Bwana katikati ya ibada hii ukituhudumia wewe kupitia jina la Yesu, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako, amen. Ambavyo wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia hii hakukuwa na kitu chochote, eneo la sadaka. Kwa hiyo fungu la kumi au zaka, kama huwezi kutoa sawa sawa, baraka za Mungu haziwezi kumwagika kwako. Ukikuta zinakuja double double, hizo zinakuja ambazo unaona ni kama wewe unaona kama baraka, lakini hutoi zaka kamili ghalani mwako, ili kiwemo chakula ndani mwako, alafu wewe unakula sadaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakula sadaka ya Mungu ambaye ni fungu la kumi. Kama umepata 100,000 faida, 10,000 ni ya Mungu. Kama 10,000 ni ya Mungu na yenyewe umekula, alafu umedanganya, umetoa 5,000, sio zaka hiyo, na Mungu hawezi kuleta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawezi kuleta baraka, ina maana ni hasara ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema asubuhi nikasema, mimi na mke wangu tukipata hela ambazo tukiingiza, wanajua wa mtaa. Nilipokuwa Yerusalemu tukaenda Ebeneza, sasa tuko Amani. Hii hela naiogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zaka usitoe kwa mazoea, zaka usitoe kama vile ambavyo unaweza ukajisikia. Zaka ni kitu ambacho ni automatic, ambacho Mungu anatafuta chakula kijae mwake. Kwa hiyo ukila zaka, ina maana matokeo yake huwezi ukapata baraka. Kama huwezi ukapata baraka, maisha yako yatakuwa ni sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikipata, mimi ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mfanyabiashara ambaye nikiamua vyovyote Mungu ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uaminifu uko kwenye zaka. Vyovyote ambavyo kama nimeomba pengine Mungu ataniambia nisubiri. Kama nimeomba mazingira ataniambia hapa subiri, hiki unapewa, chukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikitoa zaka yangu ninatoa zaka iliyo kamili. Kwa nini ninatoa zaka iliyo kamili? Kwa sababu kitu ambacho ninachopata sina namna ambavyo naweza nikaeleza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo nimeeleza asubuhi nikasema tulibomolewa nyumba huko 2017. Wakati tumebomolewa nyumba, wakati nataka kubomolewa nyumba 2017, ikatokea nikamwambia Mungu, naenda wapi na familia yangu yote? Nitakimbia, nitaenda wapi kupanga ambako familia yangu itakaa na nyumba na vyumba 14. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia hawatabomoa. Kwa aliponiambia hawatabomoa, wakawa wanaendelea na mahakamani, lakini mimi nikawa niko busy na kazi zangu, kwa sababu nimepata majibu kwamba hawatabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye zaka ni mtu ambaye ukicheki daftari langu unaweza ukaenda ukacheki tu, wala hapana, sio zaka, ila ukitaka kufanya vyako utashughulikiwa na mwenye mbili. Bwana Yesu asifiwe. Utashughulikiwa na mwenye mbili, kwa sababu zaka tunajitahidi kutoa zaka kamili. Usipotoa zaka kamili, baraka haziwezi kuja.
Umekataa baraka za Mungu. Kwa sababu kwenye makundi tuko makundi mawili, kuna baraka za agano na baraka ambazo ziko nje ya agano. Kwa baraka ambazo ziko nje ya agano hazina, lakini baraka ndani ya agano zina affect, zina tatizo, lazima uzitendee haki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimemwambia Mungu unipe kitu kilichotokea, akasema watabomoa, lakini ilipofika 2018 mwaka mmoja, yani kuanzia 10 na mwaka mmoja, Mungu alinipa nyumba tatu, nyumba tatu double double tatu, zote zimepigwa bati za kisauti. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kucheza na Mungu, na nimesema hayupo mchawi dunia nzima ambaye anaweza kufanya chochote kwangu, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye mtaa naoishi mimi ni mfalme, na mfalme hawaanzi saizi, inaanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matunda yote nikapata nyumba tatu 2019, anakuja kubomoa, namwambia Mungu anabomoa, niko mlimani. Ndipo Mungu ananiambia timu hii wanabomoa, ila usijaribu kuomba chochote kwako, kwa sababu nimeshakupa nyumba tatu, ila ninakupa ombi moja, kuwaombea wote walio mpakani wasife. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaanza kuombea mpakani huko, nikaanza kuombea Mungu, hakuna mtu kufa kwenye BP, hakuna mtu katibu na nini. Kwa nini? Kwa sababu hatujapewa ili uone hicho kitu ni cha kwako, kwa sababu kitu ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitu ni cha Mungu, anasema toeni zaka kamili, wewe hutaki kutoa. Ikaingia wakabomoa, nikahamia kwenye nyumba moja, nikahamisha wapangaji, mimi nikakaa pale. Ndipo hapo okay, mimi toka nimeokoka, tulikataa magonjwa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulivyokataa yale magonjwa pepo, na hayapo na hayajawahi kutokea, na tunakataa mpaka sasa hivi na hayawezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ninaeleza kwenye nafasi ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una maana ya zaka, alafu nakuja kuingia sana kwenda kupeleka zaidi na zaidi na vitu vingine. Kwa hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni hatari, lazima ujitathmini kwenye utumishi wako, ujitathmini kwenye utumishi wako. Zaka, unaleta zaka kamili, maana ni agizo ambalo kiwemo chakula ghalani pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuishi hapo, ni kwamba na tupo hewani, tupo hewani muda wote, tunahubiri Injili toka 2019 mpaka sasa 2023. Watu wanaendelea kupata. Ukirudi kwenye YouTube ukaandika Ebeneza TV utayakuta mahubiri yote ambayo nataka. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wamefungwa, hawajui namna gani wanatoka, hawajui namna gani, lakini mfumo wa zaka unakupelekea matokeo yako yanakuwa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima wamesema utoe zaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 ule mstari mmoja tu wa 11 unasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri, utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, ina maana Mungu analeta mataifa, yaani wale ambao hawamjui Yesu wanakuletea fedha, wanakuletea mazingira ambayo wewe utaona tu unapanda tu, unapanda tu, unapanda. Hatujawahi kupungua, hatujawahi kupungukiwa kwenye kazi zetu. Tumemwona Mungu akitenda, tumemwona Mungu akifanya, tumemwona Mungu Yesu asifiwe. Kama hatujawahi lazima, ina maana yale matokeo ya wale mataifa walete kwetu, ambao wewe biashara yako ina maana ijawe na nguvu ambazo kiasi kwamba ivute watu watoke sehemu mbalimbali ili wakuletee wewe. Ndipo ambapo Mungu anahesabu utajiri wake, kwa sababu hujitukuzi wewe, lakini anayetukuzwa ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kama anatukuzwa Baba, wewe una wasiwasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe una wasiwasi gani? Wasiwasi wako ni wasiwasi gani? Ili Mungu aweze kuonekania. Asante mwaminifu, wewe uliye Bwana. Ninainua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako Bwana. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeachilia mahali hapa. Ninarudisha kwako utukufu na heshima ni kwako mwaminifu, nikiomba Baba na kuamini. Amen.
Tumshukuru Mungu kwa makofi mara tatu kwa ajili ya neno.